Haleluya.
Amen.
Ni saa mzuri ya kwamba tutasikia neno la Mungu, kwani Yesu Kristo anasema ya kwamba mtu hawezi kuishi tu kwa chakula ya kimwili, lakini mtu anaweza kuishi pia na neno kutoka Mungu. Amen.
Amen.
Hivi tutasoma katika kitabu cha Mark chapitre yake 6 verse yake 56, na Francais nasema hivi: En quelque lieu qu'il arrivait, Marc chapitre 6 verset 5 à 6.
Mark, Mark
En quelque lieu qu'il arrivait, dans les villages, dans les villes ou dans les campagnes, on mettait les malades sur les places publiques et on le priait de leur mettre seulement de toucher les bords de son vêtement, et tout ce qui les touchait était guéri.
Chapter 6.
Joël unasoma kwa English. Mark chapter 6 verse 56.
And wherever he came, in village, city, or countryside, they laid the sick in the market or marketplace and implored them that they might touch even the fringe of the garment, and as many as touched it, they were made well.
Hallelujah. Wakati tunajua kwamba Yesu alikuwa anapita, alikuwa anatembea, alikuwa anafanya kazi, alikuwa anatembea sana ndani ya mji, alikuwa anatembea ndani ya town, alikuwa anatembea ndani ya village, alikuwa anatembea ndani ya makampani, alikuwa anatembea pembeni ya maji, alikuwa anatembea pia juu ya maji. Kazi yake ilikuwa kila mara alikuwa naenda na kufundisha na kuleta uzima kwa wale yule Mungu Baba aliweza kutuma yeye kwa ajili yao. Na tukiona ndani ya hiyo kitabu, ndani ya hiyo Mark chapter yake 6 verse yake 56, hii ilikuwa wakati Yesu pahali yote wakati alikuwa anafika, walikuwa na jua na walikuwa nasikia tayari kusema saa hii Yesu alishafika pahali fulani, wakati hii alishafika huko, wakati hii sasa yeko ku mji fulani, na njia zote popote alikuwa naenda, watu walikuwa na muongoja, na watu walikuwa na muongoja zaidi. Kati ya watu hawa ilikuwa wale kinye walikuwa wagonjwa, wale walikuwa wanasumbuliwa, wale walikuwa na problem, wale walishindwa mambo ya kufanya. Njoo kwa hivyo waliona ya kwamba ni vizuri na kuona namna Yesu alikuwa anafanya kazi makubwa, alikuwa anaponyesha watu. Njoo kwa hivi watu wengi walikuwa wanakimbilia, walikuwa wanamkimbilia hivi apate na kuletea wao solution. Na kweli tunajua kwamba Yesu yeye ndio muleta solution kwa wale wote na kwa kila yoyote na kuja kwake. Tukiona neno la Mungu nasema pia wakati ya kwamba Yesu alikuwa anasema wasio wagonjwa hawawezi kutafuta madaktari, lakini wale wiko wagonjwa ndio wanaweza kutafuta madokta. Tunajua ya kwamba neno la Mungu kweli namna hii kunaeleza kwetu ya kwamba ile watu hawa wengi pahali pote alikuwa anafika ndani ya mavillage, ndani ya mavillage, ndani ya matown, ndani ya makampani. Watu hawa wengi walikuwa na chunga yeye, na wengi kinyewe walikuwa na magonjwa na watu wagonjwa ndani ya au nyumbani mwao, walikuwa nafanya nguvu zote wamfikise hata wao karibu. Na hapa neno la Mungu linasema mpaka inafika hatua watu walienda peleka wagonjwa ndani ya marketplace au ndani ya lieu public, ndani ya public, ndani ya pali ya kubwa. Njo wale walikuwa na si wagonjwa wale waguse tu upande ya nguo ya Yesu, na wale wote waligusa. Hapa Bible inasema kwamba et tout ce qui le touchait était guéri. Wale wote walimgusa nguo ya Yesu tu, wale walikuwa natia wao ndani ya lieu public, ndani ya marketplace, ndani ya public place. Wakati Yesu alifika, wakati walisikia sauti ya Yesu, na wakati waligusa tu nguo ya Yesu, watu hawa wote walipona. Na histori hiyo tukiona pia, mama mmoja alikuwa pia mgonjwa kati ya watu wengi. Mama ile akasema kwa ndani ya moyo yake, anasema mimi nikigusa tu pindo la nguo ya Yesu Kristo, ninajua ya kwamba nitapona. Hapa Bible inazungumza kwetu kwa Mark, hapa anasema kwamba walitia watu, walikuwa tia watu ndani ya marketplace, ndani ya public, lieu public. Hivi watu hawa, et tout ce qui le touchait était guéri. Watu wale wote walimugusa, waligusa pindo la nguo yake, walipona. Njoo kwa hivyo tunajua ya kwamba hapo tukijua na tufahamu ya kwamba neno tunasikia hiyo Yesu natembea huku na huku, na neno tunasoma, na hiyo tukiamini hiyo neno, na neno hiyo utafanya kazi makubwa ndani ya maisha yetu. Tukiamini ya kwamba neno la Mungu ndiyo nguvu, na hiyo neno itafanya kazi kwa ajili ya maisha yetu. Juu maisha yetu, Yesu anakuja, Yesu anakuja hivi sisi tupate uzima, na uzima hiyo ni ndani yake tu, ni na ndani ya neno lake. Wakati tukikamata decision, wakati tunakubali, wakati tunamuita na atatusikia. Juu neno la Mungu nasema ya kwamba wawili watatu wakikutana kwa jina lake, na yeye ndio pale. Namna tumekutana hapo, tunajua ya kwamba Yesu ni pale. Na popote uko natusikiliza, uko nanisikia saa hii, ujue ya kwamba ukiamini neno hii, na neno hiyo itakugusa na itatenda ajabu ndani ya maisha yako. Neno hiyo ukigusa, Neno la Mungu, ukigusa Bible na ukianza kuisoma na ukiamini, na wakati utamuita atakusikia. Yesu atakusikia kutoka ndani ya neno lake. Namna neno la Mungu nasema wale wote walimugusa Yesu, walimugusa nguo ya Yesu Kristo, wale wote walipona. Walipona katika mwili, walipona katika roho, walipona katika nafsi. Maisha yao ilibadilika. Wengi waligonjwa siku nyingi. Wakati waligonjwa siku nyingi, siku walipata namna ya kuenda, walikuwa kwa nyumba, waliwabeba, waliwafikisha mahali Yesu anapita. Na wakati walimugusa Yesu, Bible inasema ya kwamba wale wote walimgusa, waligusa pindo la nguo ya Yesu Kristo, waliponyeshwa yoyote. Wote waliponyeshwa kwa kugusa tu pindo la nguo ya Yesu. Haleluya. Saa pindo la nguo ya Yesu ni wapi? Pindo la nguo ya Yesu ni ndani ya neno lake. Neno la Mungu nasema kwetu wale wote waligusa pindo la nguo yake walipona wote. Na tunajua ya kwamba ikiwa tuko wagonjwa na wakiwa tunaamini Yesu Kristo, na hiyo kuamini na tukimuita, na atakuja na atatugusa na atatuponyesha. Wale wote walikuwa walipelekwa karibu na Yesu, waliguswa na waliponyeshwa, walipata afya ndani ya mwili, ndani ya nafsi, ndani ya maisha yao. Maisha yao ilibadilika. Na wewe pia maisha yako inaweza kubadilika leo. Wakati wewe unamkamata decision, wakati unakamata hatua kusema kwamba Yesu, saa hii niko na neno lako kumkono wangu, na ninasoma hiyo neno na ninakubali hiyo neno, na hiyo neno itaanza kukufungua pahali wote wewe uko. Ikiwa ukiamini neno hii, ninakusii omba pamoja na sisi, na Mungu atakugusa, na hiyo neno atakugusa, na Yesu ataonekana kwako saa hii ndani ya maisha yako kwa imani, na utaguswa na utapona. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakubali hiyo neno
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakubali hiyo neno.
na ninaita Yesu Kristo, ingia ndani ya maisha yangu, uniponyeshe, uniguse, ponyesha nafsi yangu, ponyesha mafikiri yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Naita Yesu Kristo, ingia ndani ya maisha yangu, uniponyeshe, uniguse, ponyesha nafsi yangu, ponyesha mafikiri yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Ninakuita Yesu Kristo, ingia ndani ya maisha yangu na unitawale kwa jina la Yesu Kristo.
Nakuita Yesu Kristo, ingia ndani ya maisha unitawale. Kwa jina la Yesu Kristo ninaokolewa na nimeponyeshwa
Ninaokolewa na nimeponyeshwa katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Nakuombea Baba katika jina la Yesu Kristo. Ninaacha dada na ndugu, naacha wote anatusikia wakati wa saa hii katika jina la Yesu Kristo. Tunaita nguvu za uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Popote ndugu na dada, popote umeumizwa, saa hii ninakomande, ninaamuru magonjwa zote kwa jina la Yesu Kristo, ondoka. Na saa hii ninaita roho ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo, pona. Katika jina la Yesu Kristo, pona. Katika jina la Yesu Kristo, funguliwe, upone.
Katika jina la Yesu Kristo, pokea nguvu za Roho Mtakatifu na uwezo wa Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikuguse ndani ya maisha yako saa hii, kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji wako. Baba, ninakushukuru kwa yote, usifiwe, ubarikiwe kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amen.